Harmonize tangia aondoke pale WCB amekuwa ni msanii ambaye ana mawazo sana, na watu wanasema kwamba sasa hivi Harmonize anaelekea ukingoni, yani anaelekea mwisho wake, kwa sababu huu mwaka ukiisha inaweza kuwa Harmonize asitrendi kabisa, akawa ni msanii wa kawaida, na hata kwenye platform za YouTube asiwe anafanya vizuri, kwa sababu Diamond Platnumz na uongozi wa WCB design kama wana nguvu kubwa ya kutaka kumpoteza Harmonize, na iko ndo kitu ambacho watu wengi wanawaza na kujiuliza kwamba Harmonize ataishaje na mwisho wa Harmonize utakuwaje, kwa sababu unaonekana kabisa kwamba wanamsakama kilolote kwa hali na mali ili asiweze kufika level ambayo yeye mwenyewe anataka, kwa sababu kila siku tunaona anapigwa vijembe, lakini pia anatukana na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz, lakini pia wale mashabiki wanaoisapoti WCB. Lakini watu wengi wanajiuliza kwamba Harmonize ameondoka WCB, watu walitegemea kwamba atakuwa anafanya vitu zaidi ya vile ambavyo amekuwa anafanya WCB, lakini amekuwa ni mtu wa kawaida na kutofanya vitu ambavyo vinaweza kumfanya akawa zaidi ya Diamond Platnumz kama watu ambavyo walitegemea. Lakini tarehe 15 ya mwezi huu hapa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, lakini pia Harmonize atakuwepo kwenye tamasha la One Africa Festival ambalo linafanyika Dubai, ambapo Harmonize pia ataweza kuwepo kwenye tamasha hilo, lakini pia Mbosso atakuwepo kwenye tamasha hilo. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba Diamond na Harmonize, je, watapanda pamoja? Yani kwamba wakapanda pamoja na kaimba nyimbo moja, yani zile ambazo waliweza kushirikishana, yani Bado na Kwangwaru. Ila kuna watu wanasema kwamba iko kitu ambacho kinatamaniwa na mashabiki hakitokuja kutokea, yani kupanda pamoja Diamond na Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi ameondoka WCB kama tunavyofahamu, lakini pia tulitegemea kumuona kwenye tamasha la Wasafi Festival, lakini hakuonekana. Leo hii tuone Diamond akimsupport Harmonize, kitu ambacho hakiwezekani, na baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba Harmonize sasa hivi anapiga show kwenye bar, kwenye klabu, kitendo ambacho kinathibitisha kabisa kwamba Harmonize kwa upande mwingine ameanza kupungua ama kudondoka kimuziki, kwa sababu Harmonize ameweza kufanya show klabu moja ambayo iko maeneo ya Masaki. Klabu hiyo ambayo aliweza kufanya Harmonize ni klabu ya kawaida tu, na inasemekana kwamba show ambayo ameweza kuifanya ni kwamba ni bure kabisa. Sasa maswali ya mashabiki ni kwamba Harmonize ndo ameweza kuchuja ama ameweza kuwa msanii wa kupiga show bure kiasi hiko, kwamba anaweza kupiga show kwenye maklabu, kwenye bar na bure kabisa. Sasa watu wamejaribu kuuliza maswali mengi, lakini pia mmoja wa watu ambao wameweza kuongea maneno makubwa ni Dudu Baya. Dudu Baya amesema kwamba Harmonize sasa hivi anaelekea ukingoni kwa sababu ameanza kupiga show kwenye klabu na show zake ni bure kabisa. Na kama unafahamu kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii sasa hivi ambao wanaangaliwa kwa jicho la tatu, kwamba yaweza kuwa wakampindua Diamond ama wakampa stress Diamond, kwa sababu Harmonize ana watu wake ambao wanamsupport, lakini pia Harmonize anafanya vizuri tu, hata ukimwangalia kwenye nyimbo yake ya Uno ambayo ameweza kutoa akiwa kwenye lebo yake ya Konde Music, ni nyimbo ambayo imekaa trend kwa muda mrefu, lakini pia ni nyimbo ambayo watu wengi wameikubali, lakini mastaa mbalimbali wameweza kumsupport. Na karibuni tu imetoka takwimu ya wasanii wa Bongo ambao wanaingiza pesa ndefu kwa mwezi. Harmonize ameshika namba 3. Sasa watu wamejiuliza inakuwaje sasa Harmonize huyu ambaye anatajwa kwenye platform nzuri tu za kuingiza pesa nyingi, na ametajwa kwenye kipengele cha kwamba anaingiza pesa nyingi kwenye show za nje. Sasa inakuwaje leo anafanya show kwenye bar na kiasi ambacho anapewa hakuna kabisa, yani anafanya show bure. Sasa moja ya show ambayo anaenda kufanya Harmonize siku ya leo ni kule Shinyanga, tarehe 14, show ambayo alitakiwa afanye tarehe 9 akagailisha, watu wakasema kwamba amegailisha kwa sababu ya Wasafi Festival, lakini hakuweza kwenda show hiyo. Sasa leo ndo anaenda kuifanya, lakini za chini chini ni kwamba show hiyo Harmonize anaenda kufanya kwenye bar. Sasa watu wamejaribu kujiuliza, sasa inakuwaje tena msanii mkubwa kama Harmonize anaenda kufanya show kwenye bar na Information zaidi kwamba ni hiki kweli hiki ambacho watu wanachokizungumza kwamba anaenda kufanya show kwenye bar, ama ni kweli anafanya show bure, hakuna mtu ambaye ameweka wazi. Lakini ukweli ni kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajali sana mashabiki wake. Sasa yaweza kuwa hiki ambacho kinasemekana kwamba anaenda kufanya kwenye show kwenye bar, yaweza kuwa kweli, kwa sababu Harmonize anataka kuwafikia wale wote ambao wanamsapoti. Lakini moja ya caption ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba msanii anatakiwa kuweka nyimbo YouTube tu na kisha anatulia. Sasa Harmonize kauli ile imeonekana kabisa kumlenga, kwa sababu tufahamu kabisa Harmonize tangia atoe nyimbo yake ya Uno alikuwa ni mtu ambaye amepush sana mzigo wake, yani nyimbo yake, ili kuhakikisha anafanya vizuri. Lakini kwa Diamond Platnumz aliweza kumpa dongo kinamna hii hapo kwamba msanii hatakiwi kupambana sana kuumiza kichwa kwenda kuipiga promo mara afanye tour na nini, kwamba unatakiwa tu kuweka YouTube na umalize. Sasa Harmonize ameonekana ni mtu ambaye ameweza kuipush sana nyimbo ya Uno, na watu wanajiuliza kwamba Diamond kwa nini alifikiria kuandika ujumbe ule ambao umeonekana kabisa kumlenga msanii Harmonize. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa kwenye wakati mgumu sana, ameonekana ni mtu ambaye anawaza na kuwazua kwamba 2020 atakuwaje, kwa sababu mwaka huu inavyosemekana kwamba mwaka huu hapa huu WCB wanahakikisha kabisa kwamba wanamsimamisha msanii ambaye ataweza kupingana na Harmonize ama kupambana na Harmonize, sababu hawapendi kumuona Harmonize akishindanishwa na msanii kama Diamond, kwa sababu show ya Wasafi Festival imethibitisha kwamba Diamond hakuna mtu wa kupingana naye kabisa kwa Tanzania, kwa sababu hata Wizkid mwenyewe ameona kitu gani ambacho ameweza kukifanya Diamond kwenye tamasha la Wasafi Festival. Ukiangalia hata watu ambao wameweza kujaa pale uwanja wa Posta Kijitonyama ni wengi, lakini pia show ambayo ameweza kuifanya Diamond ni show ambayo iliweka historia kubwa. Sasa lengo la WCB ni kwamba Diamond asipinganishwe ama asilinganishwe na msanii yoyote kutoka Tanzania, ashindanishwe na kina Wizkid, lakini Harmonize aweze kushindanishwa na msanii mwingine tu kutoka WCB. Sasa kwenye harakati za kuifanya hiyo kazi kwamba wasimamishe msanii ambaye atashindana na Harmonize, sasa tumegundua ni kwamba msanii huyo ambaye anataka kuziba ile nafasi ya Harmonize ni Rayvanny. Tumeona wiki chache zilizopita Rayvanny ameachia nyimbo kama tatu hivi ambazo zimekuwa sio nyimbo ambazo zimetrendi sana, na iko kitendo ambacho kimewafanya mashabiki kuona kabisa kwamba Diamond ndo msanii pekee ambaye anafaa kushindanishwa na Harmonize, lakini pia WCB hawezi kupata msanii mkali na mwenye nyota ya kupendwa na watu wengi kama Harmonize, kwa sababu tunamuona kabisa Harmonize ni level nyingine kabisa, na msanii Harmonize anafanana kabisa na vitendo ambavyo anavifanya Diamond Platnumz. Hiko ndo kitu ambacho WCB wanachotaka kukiua kabisa, kwamba kuona Harmonize anafanana na Diamond, kwa sababu wakiruhusu kufanana na Diamond na Harmonize, wataruhusu pia Harmonize kumpita Diamond, kwa sababu Harmonize ni mtoto wao kabisa, anajua A to Z, anamjua Diamond, lakini pia anajua vizuri lebo ya WCB. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kuipindua WCB na kuisimamisha Konde Music ambayo hadi sasa hivi haijatangaza msanii ambaye anaongozwa na lebo ya W na lebo ya Harmonize kama sio Harmonize mwenyewe tu. Sasa hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrendi, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakufanya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Niachie comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki kitu ambacho kwa siku ya leo nimeamua kukisanua.